Kwenye maisha kuna watu watakukataa, ila wapo watakaokupenda kwa dhati. Kumbuka Farao alikuwa adui kwa Musa na wana wa Israeli, lakini huyo huyo Farao akawa faraja kwa Yusufu, akampa uwaziri mkuu. Mariamu Magdalena, mwanamke aliyebadilishwa kwa neema. Kwenye kurasa za Biblia kuna jina linalojitokeza mara kwa mara likiwa limezungukwa na maswali, tafsiri na wakati mwingine dhana potofu. Ni jina la Mariamu Magdalena, mwanamke aliyekuwa shahidi wa Yesu na ambaye historia yake imewafanya wengi wajiulize maswali. Alikuwa nani na kwa nini Yesu alimpa nafasi ya pekee katikati ya huduma yake? Asili na utambulisho. Mariam Magdalena anaitwa Magdalena kwa sababu ya mji aliyotoka Magdala, mji uliokuwa karibu na ziwa Galilaya. Magdala ulikuwa mji maarufu wa biashara wenye ladha ya ulimwengu na maajabu yake. Hapo ndipo Mariamu alipokulia. Lakini Biblia inatuambia wazi jambo moja kubwa: Yesu alimtoa pepo saba, Luka 8-2. Hii inamaanisha maisha yake kabla ya Yesu yalikuwa yamefungwa na nguvu za giza. Huenda yakawa ni mateso ya akilini, magonjwa ya kiroho au hali ya dhambi iliyomtesa. Mabadiliko na huduma baada ya kukombolewa na Yesu. Mariamu hakubaki yule yule. Alikuwa miongoni mwa wanawake waliomsaidia Yesu na wanafunzi wake kwa mali zao, Luka 8-3. Hii inaonyesha shukrani yake ya dhati na kujitoa kwa huduma. Watu wengi leo mchukulia Mariamu kama mfano wa mwanamke aliyekuwa mtenda dhambi mkubwa kisha akasamehewa. Ingawa Biblia haijawahi kusema moja kwa moja kuwa yeye ndiye mwanamke mwasherati aliyemimina mafuta kwa Yesu kulingana na Luka 7. Hii imekuwa tafsiri ya karne nyingi, lakini cha msingi ni kwamba alibadilishwa akawa mwaminifu kwa Yesu. Ushuhuda wa msalaba na ufufuo. Wakati wanafunzi wengine walikimbia kwa hofu, Mariamu Magdalena ndiye aliyebaki karibu na msalaba, na si tu yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kumwona Yesu aliyefufuka. Hili ni jambo la ajabu sana kwamba shahidi wa kwanza wa ufufuo wa Yesu alikuwa mwanamke, tena yule ambaye jamii ilimuona kama dhaifu au mwenye historia ya aibu. Yesu alimchagua Mariamu kuwa mjumbe wa ufufuo, akamwambia, nenda kawaambie ndugu zangu. Hii ni heshima kubwa mno. Ufahamu wa watu kwa sasa hadi leo, watu wana mitazamo tofauti juu ya Mariamu Magdalena. Wengine humwona kama mtenda dhambi aliyeokolewa, wengine humwona kama mwanamke shujaa wa imani, mfano wa wema na uaminifu. Katika makanisa ya Kikristo anakumbukwa kama mtume kwa mitume kwa sababu alipeleka habari ya ufufuo. Zaidi ya yote, Mariamu alitufundisha kuwa mali yako haiwezi kuzuia kusudi la Mungu juu yako. Neema ya Mungu inaweza kukufanya kuwa shahidi mkuu wa Injili. Mariamu Magdalena alikuwa sio tu mwanamke wa historia, bali ishara ya wokovu na nguvu ya kubadilishwa na Yesu. Alitoka gizani akawa huru, alitoka kuwa mfungwa wa pepo akawa mjumbe wa ufufuo. Hii ni sauti ya matumaini kwa wote, kwamba Yesu anaweza kuandika ukurasa mpya maishani mwetu bila kujali kurasa zilizopita zilizokuwa na doa kiasi gani. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Beni Maarifa.